Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini.
Anauliza, serikali ya awamu ya nne ilianza ujenzi wa hospitali ya kanda ya kusini katika eneo la Mitengo Mikindani mkoani Mtwara. Je, kuna mkakati gani wa kuharakisha ukamilishaji wa ujenzi wa hospitali hiyo na ni lini wananchi wategemee kuanza kutumia hospitali hiyo? Naibu Waziri wa wizara hiyo Dr. Hamisi Kigwangalla anajibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Hawa Abdulrahman Ghasia, mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, sehemu A, wizara ipo kwenye hatua ya kuandaa awamu nyingine ya kumalizia sehemu iliyokwisha anzishwa ya jengo la mapokezi na wagonjwa wa nje, yaani Outpatient Department OPD, pamoja na kukamilisha majengo mengine kwa kadri ya upatikanaji wa fedha, ambapo kiwango cha kazi kilichoingiwa mkataba kwa awamu ya kwanza kimekamilika na kukabidhiwa kwa wizara. Mwaka 2011 wizara ilijenga uzio wa ukuta wenye kilomita 2.7 kwa ajili ya usalama na uhifadhi wa eneo la hospitali. Sanjari na hilo, Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya wamekubali kutoa fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa jengo la wagonjwa wa nje, yaani OPD, na ujenzi huo utaanza mapema pindi taratibu za ndani zitakapokamilika. Sehemu B, Mheshimiwa Spika, ni matarajio ya wizara kwamba kipindi cha mwaka mmoja baada ya kumpata mkandarasi wa awamu ya pili sambamba na upatikanaji wa fedha za kuendelea na ujenzi, jengo la wagonjwa wa nje litakamilika na kuweza kuanza kutumika wakati majengo mengine yanaendelea kukamilishwa.
Mheshimiwa Hawa Ghasia.
Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kuuliza maswali mengine ya nyongeza kwa sababu swali la msingi kwa kweli Mheshimiwa limejibiwa kwa ujumla zaidi kiasi kwamba linanyima matumaini. Mheshimiwa Mwenyekiti, swali langu niliuliza kuna mkakati gani wa kuharakisha. Sasa swala la uzio wa mwaka 2011 nadhani hilo si sehemu ya kuharakisha ujenzi wa hiyo hospitali. Na swala la kwamba bima ya afya wamekubali kusaidia katika ujenzi huo tumelisikia zaidi ya miaka miwili sasa. Sasa swali ni lini sasa hiyo taratibu za ndani zitakapokamilika ambazo zilichukua zaidi ya miaka miwili? Na swali la pili, hivi majengo ya OPD peke yake yanatosha kuifanya kuwa ni hospitali ya rufaa?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Hamisi Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa dada yangu Hawa Abdulrahmani Ghasia kwa ufuatiliaji wa karibu sana wa swala hili. Na nadhani wananchi wa Mtwara Vijijini wananisikia kwamba swala hili amekuwa akilifuatilia kwa ukaribu na hii ni mara yake ya zaidi ya tatu kuuliza swala hili hili. Majibu ya swali lake la kwanza kwamba ni lini mchakato wa ndani utakamilika, naomba nisitoe time frame mahususi kwa sababu sina uhakika ni lini mchakato huo utakamilika, lakini nimwahidi tu kwamba nitalifuatilia mimi mwenyewe kwa ukaribu na nitamjulisha pindi nitakapokuwa nimepata jibu la uhakika kwamba ni lini haswa mchakato wa ndani utakamilika kabla NHIF hawajatoa pesa kwa ajili ya kwenda kumalizia jengo la OPD. Swali lake la pili linalohusu mchakato wa kuanzisha hospitali yenyewe kwamba je, unatosheleza tu kwa kuwa na OPD ili iwe hospitali ya kanda? Hapana, Mheshimiwa Spika. Tunachokifanya ndicho alichokiuliza kwenye swali la msingi kwamba tunataka hospitali walau ianze kutoa huduma. Sasa Katika kuanza kutoa huduma ili ikamilike zinahitajika pesa nyingi sana. Kwa kuwa pesa zote hazipatikani siku moja na mahitaji ya hospitali hii ni makubwa, na sote tunakubaliana kwamba kuna umuhimu wa kuwepo kwa hospitali hii na huduma hizi kuanza kwa haraka. Ndio maana tumeona kuliko kusubiria mpaka hospitali yote ikamilike, wakati tuna majengo ya awali yamesha karibia kukamilika kabisa na tunaweza tukaanza kutoa baadhi ya huduma, tumeona tuanze kutoa huduma kwa awali, lakini zitatoka katika kiwango hicho hicho cha ngazi ya hospitali ya rufaa ya kanda.
Waheshimiwa wabunge, muda huko upande wetu, nivumilie tuendelee na